Tawala na shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Naitwa Kelo Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na habari kuwa waziri wa utalii Najib Balala amelaumu aliyekuwa mwenyekiti wa shirika la kutunza wanyamapori KWS Richard Leakey, akisema alitepetea kazini na kusababisha vifo vya vifaru 11 waliohamishwa hadi mbuga ya Tsavo. Balala ameyasema haya akiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu mazingira.
Baada ya Wakenya hasa wanaharakati wa mazingira kutoa hisia mseto mtandaoni kuhusu kufa kwa vifaru 11 wiki jana, bunge waliwasikiza na kuagiza waziri wa utalii na wanyama nchini Najib Balala kufika mbele ya kamati ya bunge ya mazingira na maliasili.
The other person.
Balala aliandamana na katibu katika wizara hiyo Daktari Mwakima. Wabunge kwa upande wao walikuwa na maswali chungu mzima. Kwa upande wake, Balala akalaumu aliyekuwa mwenyekiti wa KWS Richard Leakey kwa masaibu yanayoikumba shirika la wanyamapori almaarufu KWS kwa vifo wa wanyama hao.
I sympathize with KWS and its top management. As you correctly said, they were held hostage and there was fear with the management towards the board and the chair. And this is where the problem starts. If there is fear, you cannot perform, you cannot execute, and you cannot even voice your professional position.
There is no rhino that died when Leakey was a chair of KWS. Rhino started dying yesterday after he has left. So we want to confine ourselves to where the point is. We don't want to miss the point.
Hii ikiwa ishara tosha kuwa mzozo baina ya wizara ya utalii na shirika la KWS ilianza wakati pindi tu alipochaguliwa kama waziri. Kulingana na Balala, vifaru hao 11 waliaga dunia kwa minajili ya utepetevu kutoka kwa wadogo wake.
I believe, and I beg the request of this committee, these people here are good people, including the ones we have sent home. They are good people, but they were demoralized, they were condemned as thieves, as well as they were put fear for not to perform their... And then everybody said, ni mali ya umma. So who cares? To check salinity is not important. Mr. Chairman, finally, even after that EIA report and they knew there was salinity, the rangers on the ground in Tsavo were not even briefed to be told this borehole has high salinity, don't give this to the rhinos. But no, no briefing, no debriefing, no sharing. It was like everybody on its own tower and nobody wants to be accountable on anything.
Akinyoshea kidole cha lawama kwa Leakey kwa kuzembea kazini na kuashiria kuwa alikuwa na njama ya kuangamiza shirika la KWS. Wabunge kwa upande mwingine hawakufurahishwa na kauli ya Balala. Hata hivyo, Balala aliambia tume hiyo kuwa tayari amewapa likizo ya lazima wahusika mpaka pale ambapo uchunguzi utakapomalizika. Anne Macharia, KUTV.